Harakati za Bongo.
Yeah, unaambiwa kwamba mambo mengi muda mchache. Usipokuwa active mitandaoni utashangaa umepitwa na vitu vingi sana na utabaki unashangaa hichi kimetokea wapi kikaishia wapi. Baada ya Diamond Platnumz kwenda sana viral katika mitandao ya kijamii, interview ambayo alifanya kupitia Block 89 ya Wasafi Radio na kwenda viral sana mpaka kule nchini Nigeria kwa ndugu zetu wa Popo, baada ya kumention Peter Okoye, member wa zamani wa kundi la P Square. Sasa Peter Okoye siku ya jana alifanya interview na Midday Oasis na aliulizwa swali kuhusiana na issue Diamond Platnumz pamoja na Zari inayoendelea katika mitandao ya kijamii. Alijiumauma na mwisho wa siku majibu yakawa hivi.
Yeah.
I want to deviate a little bit with the news that has been on the internet. So I would like for you to clarify Diamond Platnumz, his baby mama. How did you get involved? Why did your name come from?
To be honest with you, I don't know what they're talking about. I can never, I'm not going to say anything. Just please, I have a new single.
Because it was just there, like, I mean,
I don't want to get distracted. I just don't want to.
You don't want to comment on that.
I just don't want to. I have a new single doing well now. Please, this see as I, please, guys, you want to hear the truth?
he said focus on my single.
Please focus on my music, please.
Wow.
Go and listen to my music.
So you don't want to comment on that.
I don't. No, in fact, it's stupid. So just.
Okay. Okay.
I mean.
Mtangazaji alimuuliza kwamba issue inayoendelea mitandaoni kati ya Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake Zari imekuwaje yeye akaingia katika hiyo issue na imekuwaje mpaka jina lake likatajwa. Jamaa akajiumauma na mwisho wa siku akajibu kwamba to be honest, I don't know what you're talking about, I'm not gonna say anything. Please, I have a new single na inafanya vizuri kwa sasa hivi na sitaki kuonekana wahovyo. Hayo ni yalikuwa majibu ya Peter kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari. Issue imekwenda viral sana na haikuishia hapa tu, na mpaka kwa wenzetu kule Niger wamejua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond, na Peter Okoye ametoa majibu yake kwamba hawezi kuzungumza chochote kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na baby mama wake. Lakini pia Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitupa vijembe kwenda kwa Diamond, amekuwa akiandika caption ambazo huenda ikawa zinamlenga Diamond Platnumz, amekuwa akiposti picha ambazo akiwa na maua mekundu, akiposti picha akiwa na zawadi ambazo amepewa na Mr M aka King Bae. Drop comment zako hapo chini katika sehemu ya uwanja comment, na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu.